Walipopewa moyo wakaingia ngazi ya pili ya kujua. Walipoingia ngazi ya pili ya kujua, ya kujua nini? Ya kumjua Bwana. Ngazi ya tatu anasema nao watakuwa watu wangu. Baada ya kuwa wamevuka ngazi ya kwanza, wakaingia ngazi ya pili, ngazi ya tatu anasema nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halafu wakiwa watu wangu, anasema nami ni Mungu kwa wote bila kujibakiza.
Wote.
Watanirudia kwa moyo wao wote. Maana yake hawawezi kujibakiza kwa chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka tuanze taratibu kufafanusha huu ujumbe ili uweze kuelewa. Cha kwanza anasema nami nitawapa. Nitawapa nini? Moyo. Sentensi inapozungumza hivyo inazungumza wakati ujao. Haizungumzi nyakati ambayo inaendelea. Inazungumza nyakati zijazo. Lazima uelewe. Na nabii anapotoa ujumbe, maana yake anataka hata msomaji wakati wanasoma wanachukua ujumbe, waangalie sio wakati ambao nabii anaishi, ni wakati ujao. Nitawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawapa nini? Moyo. Siku ya Ijumaa nilizungumza jambo moja, nataka udake hata kwa faida hata wale ambao wakuwepo. Swala nazungumza moyo. Moyo ni kitu gani? Moyo ni nini? Nataka tutembee pamoja, waliokuwepo tulitembea, lakini nataka tuelewe pamoja, hata tunapovuka tuvuke wote kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anazungumza moyo akiwa na maana, ukipasua ndani ya mwili wa mtu unauona moyo unadunda, unasukuma nini? Damu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anazungumza habari hiyo, habari ya kama anazungumza wote waliokuwa wamezunguka na anaozungumza nao, habari ya mioyo nyama wote wanayo, na ndio maana walikuwa wanapumua. Anazungumza wasikie wakiwa wanaelewa. Hazungumzi kwa maana ya moyo unaofikiriwa moyo nyama, anazungumza kwa jinsi ya kiroho. Kwa jinsi ya kiroho, mtu roho ana moyo pia, na huo moyo mtu roho unaitwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa rohoni, hicho kitu kinaitwa ufahamu. Ufahamu ndo moyo wa mtu roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtu roho ana moyo, huo moyo unaitwa ufahamu. Sikiliza, anapozungumza, kwa sababu Mungu ni roho, anasema nami nitawapa moyo. Ana maana ipi? Anasema nami nitawapa ufahamu. Ufahamu utakaowaingiza ngazi ya pili. Ufahamu utakaoingiza ngazi ya pili. Ngazi ya ipi? Ngazi ya kujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngazi ya kujua. Huu ufahamu utawasafirisha. Kuwasafirisha kuwapeleka wapi? Ngazi ya kujua, ngazi ya kuungana, ngazi ya kugundiana, ngazi ya kuwa pamoja na huyu Mungu wao. Maanake chochote atakachosema watakuwa umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alikuwa anazungumza wapi? Fungua mara moja kwenye kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana. Taratibu. Kitabu cha Yohana sura ya 17. Anataka kuwaingiza wapi? Anataka kuwaingiza wapi anapozungumza wanijue? Anataka kuwapeleka sehemu gani? Angalia taratibu. Nisomee mstari sura ya 17 mstari wa 20 na wa 21.
Nitasoma Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 20 na 21.
Ehe.
Neno la Mungu linasema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Ndio. Ehe. Na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Lao.
Neno lao lipi? Analozungumza nitawapa. Nitawapa nini? Moyo. Nitawapa nini? Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
21.
Mstari wa 21.
Ehe.
Wote wawe na umoja,
Wote cha kwanza wawe na nini?
na umoja.
Na umoja. Umoja wao ndio utakaosababisha kutembea na mimi sawa sawa. Umoja wao ndio utakaosababisha mimi wanijue. Umoja wao ndio utakaosababisha watembee na mimi, alafu mimi niwe Mungu kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umoja wao ndio utakaosababisha wawe pamoja na mimi. Umoja wao ndio utakaosababisha waweze kupokea vyote ambavyo mimi nimeahidi juu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu,
Kama wewe Baba ulivyo wapi? Ndani.
ndani yangu.
Maanake wamegundiana. Maanake mamlaka ya Kristo na yeye yote imefanya nini? Wamegundiana. Wako kitu hiki kimoja. Kwa hiyo anawaombea na hao wote watembee pamoja, maanake waungane naye kwenye mazingira yote. Yaani Baba ndani yangu na mimi ndani ya nani? Ya Baba. Hao wote wa kitu hiki kimoja. Anachokiwaza huyu ndicho ambacho mbingu zinawaza. Anachokiwaza mbinguni ndicho ambacho anatakiwa huyu mtu afanye nini? Awaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeisha?
Bado.
Ehe.
Nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Ehe. Ndio. Hao nao wawe wapi? Ndani yetu. Cha kwanza kanisa nyakati hizi lazima lielewe. Uliondolewa moyo wa nini? Oh, fungua kitabu cha Ezekiel 36 mstari wa 26. Tutarudi hapo kwenye Yohana ili tuelewe watu wote tunakoelekea walao kukae sawa. Ezekiel 36 mstari wa 26.
Amen. Nitasoma Ezekiel 36 ule mstari wa 26.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Nami nitawapa nini? Moyo nini? Mpya.
mpya.
Kule amezungumza nami nitawapa nini? Moyo. Hajafafanusha moyo gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini huku anasema nitawapa moyo mpya.
Mpya.
Moyo mpya uko. Endelea mbele yako.
Anasema, nami nitatia roho mpya ndani yenu,
Cha kwanza atatia roho mpya wapi? Ndani.
ndani.
Ataweka moyo mpya, halafu anatia roho ndani. Ehe.
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe utawala mtu kabla hajaokoka anachotengenezwa au anachoongozwa, anaongozwa na moyo wa jiwe. Moyo wa nini? Wa jiwe.
Jiwe.
Sasa moyo wa jiwe anasema anauondoa. Anapouondoa anawapa moyo mpya. Moyo mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moyo mpya, moyo mpya ambao ufahamu mpya ambao utasababisha kuwasafirisha wamjue. Ufahamu mpya ndio utakaosababisha yeye kumjua. Ufahamu mpya ndio utakaosababisha watu kuwa kitu kimoja. Ufahamu mpya ndio utakaosababisha watu kuwa pamoja na Bwana na Bwana kuwa pamoja nao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maanake kama watajeza vibaya hapa, kuna uwezekano mtu akaondolewa moyo mpya vizuri, akawekewa moyo mpya vizuri. Akishawekewa moyo mpya vizuri, ngazi ya kujua nikasema ni kanuni nyingine. Kanuni nyingine. Kujua ni kanuni nyingine. Sikiliza, naweka point. Sikiliza nikwambie. Unaweza ukaokoka vizuri sana, lakini ukaishi maisha ya kale. Ukawa uko ndani ya Kristo vizuri, lakini ukaishi maisha ya kale, maisha ya moyo ya ujiwe. Utanielewa? Kwa nini mtu unakuta ameokoka lakini anaziishi tabia za kale? Tafsiri yake yuko vizuri, ameokoka, moyo wa jiwe umeondolewa, amewekea moyo mpya vizuri, hataki kuingia kutembea kwa usahihi vile ambavyo inafundishwa na moyo mpya. Malizia mstari wa tutatembea taratibu. Ehe.
Nami nitawapa moyo wa nyama.
Yes, umeisha.
Amen.
Nami nitawapa moyo wa nini?
Wa nyama.
Wa nyama. Moyo wa jiwe hata umwagilie maji huwa hauelewi. Nikiwa na maanisha hii, sikilize nikwambie. Moyo wa jiwe hata umwagilie maji hauwezi kuelewa. Kwa nini? Maji yanateleza. Uliwahi kukutana na jiwe? Ulishawahi kuona limeloa ndani?
Hata inyeshe mvua ya mafuriko na kuhakikishia ndani hakuwezi kuloa. Kwa nini hakuwezi kuloa? Umejipiga suti lenye jiwe, haliwezi kupokea. Sasa moyo wa nyama wenyewe unaloa. Ndio maana ukipika hata nyama inaiva. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaivishwa na nini? Inaivishwa na kweli ya Kristo, au neno la Kristo linapoingia ndani, moyo unabadilika, unaanza kutii kama agizo linavyosema. Utanielewa vizuri. Tembea taratibu. Kitabu cha Wakorinto analiambia kanisa, mtumishi wa Mungu huyu analiambia kanisa la Mungu vizuri vizuri kabisa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza,
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza nafikiri. Wakorinto wa kwanza sole, unanikimbia mstari, unazungumza kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, usomaji wa Biblia. Maandiko yanasema mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya ufalme, kwani kwake yeye huyo ni upuuzi. Yes, 18. Wewe unazungumza habari ya neno la msalaba. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei. Nafikiri sura ya kwanza
Sura ya kwanza mstari wa 18.
Wewe unazungumza neno msalaba.
Amen.
Unazungumza mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei. Nafikiri ni kwenye kitabu cha Korinto hapo. Sura ya kwanza. So.
12 mstari wa 14.
Anza mstari wa 12.
Amen. Wakorinto wa kwanza sura pili mstari wa kuanzia 12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo tuyanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa kwa roho na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 14,
Mstari wa 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu.
Pause hapo.
Amen.
Mwanadamu wa tabia nini?
Ya asili.
Ya asili. Asili ipi? Asili ya jiwe. Asili ipi? Asili ya jiwe. Na hili andiko analiandikia kanisa, kama ukielewa. Kanisa linapewa ujumbe mzuri. Na kama linapewa ujumbe huu, manake iko wazi ndani ya kanisa kumegawanyika. Wako kwenye asili ya kibinadamu na wako wenye asili ya Mungu. Vizuri kabisa. Hao wote wameondolewa moyo wa nini? Wa jiwe.
Amen.
Wamepewa roho mpya, wamepewa moyo mpya. Vizuri. Lakini kanisa limegawanyika ndani yao. Mwingine yuko kwenye asili ya jiwe, mwingine yuko kwenye asili ya nyama. Lakini wote wanakusanyika kwenye kapu moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia maandiko yanasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili, asili ipi? Asili ya dunia. Anasema hayapokei mambo ya roho wa nani? Wa Mungu. Mambo ya roho wa Mungu yeye hayapokei. Kwa nini hayapokei? Kinachozuia asipokei ni moyo jiwe Au ufahamu usioelewa, ufahamu wa dunia. Hayapokei haya mambo. Kwa nini hayapokei? Angalia. Anasema hivi, mambo ya Roho wa Mungu. Anasema hivi, maana kwake huyo ni nini?
Ni upuuzi.
Hayapokei kwa sababu anafanya nini? Anapuuzia. Sema anapuuzia.
Anapuuzia.
Utanielewa vizuri kwa nini anapuuzia. Kinachomfanya apuuzie ni mambo ya dunia. Yaani dunia, hata tungezungumza neno la Mungu linasema hivi, hajawahi elewa. Kwa sababu gani? Ndani yake anapuuza. Sio mpaka aseme mimi sitaki kupokea. Sikiliza. Ndani ya moyo Mungu anapima moyo. Anapopuuzia maana yake anasema hilo linihusu. Wewe ndio uhakika hilo amefanya nini? Amepuuzia, haliwezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la nyakati hizi ndio tunatembea kwenye mazingira haya, kwenye hali ambayo tunachelewa. Moyo mpya, hatutaki kutembea kwenye ufahamu mpya ambao Mungu anakusudia kusema na sisi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupuuza. Kupuuza. Sitaki kuyafuata. Unapopuuza linaishi, linaondoka. Unapopuuza linaondoka. Unasema hilo, mbona tumeyazoea? Tumeyazoea. Fadhili za Bwana ni mpya kila siku.
Amen.
Fadhili za Bwana ni mpya kila siku.
Kila siku.
Sikiliza nikazungumza. Unapochukua jukumu ya kulitendea kazi, Mungu anaangalia uaminifu kwa hicho kidogo ambacho unakitenda. Unapokitenda kile ukakipeleka kwenye maisha, umeingia ngazi ya kujua. Kujua nikasema ni nini? Sikiliza nikwambie. Kujua ni kutenda sawasawa na vile umeagizwa utende, ukakubali kutenda. Kile kitendo cha kutenda ndio kinaitwa kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema maana kwake yeye huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa maana anasema kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni, wala hawezi kuyafahamu. Kwa sababu ya kupuuza hawezi kupata ufahamu sahihi, na kwa sababu hawezi kupata sahihi, hayawezi kumvusha na kumuingiza kwenye ngazi sahihi. Kwa lugha nyingine, ndani ya kanisa tusipokaa vizuri tunaweza tukachelewa sana. Kwa nini? Na kuchelewa ninaweza nikachelewa mimi au wewe, kwa vile tunaposhindwa kutembea kwenye usahihi wa kweli ambao Yesu anatuagiza tuweze kuitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Rudi Yeremia. Rudi Yeremia mara moja. Ikawa nilizungumza kwa upana sana. Yeremia 30 mstari wa 21.
Kitabu cha Yeremia sura 30 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe.
Mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe.
Naye mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao. Nami nitamkaribisha naye atanikaribia. Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mstari mgumu lakini mwepesi sana. Anasema hivi, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe. Alikuwa anazungumziwa Yesu. Mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe. Yesu aliacha enzi na mamlaka akashuka aje kwetu. Kwa nini? Awe mkuu wetu. Awe mkuu wetu. Ndio maana nataka tuwe na umoja. Na nabii anaona agano jipya. Na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe. Anazungumzia Yesu. Yesu ndio mkuu wetu. Yesu ndio kiongozi wetu. Yesu ndio safari yetu. Angalia huo mstari. Anasema hivi, Naye mwenye kutawala atakuwa mtu wa jamaa yao, mwenye ufalme, mwenye kila kitu, mtu wa jamaa yao. Jamaa yao, jamaa ni nani? Ndugu. Mtu wa ndugu, ni ndugu yao, ndio atakayekuwa anawatawala. Yesu anasema siwaiti watumwa, ninyi ni ndugu zangu, ninyi ni rafiki zangu. Yesu anasema yeye ni ndugu yetu, anatutawala yeye, anataka tuwe na umoja na yeye, anataka tumjue yeye, tupate ufahamu wa kutembea sawasawa na yeye anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hivi, baada ya hapo anasema nami nitamkaribisha. Nitamkaribisha mtu gani? Aliyewekewa moyo mpya, aliyewekewa ufahamu mpya, aliyewekewa akili mpya, aliyewekewa nguvu mpya. Anasema nitamkaribisha anijue. Nitamkaribisha amjue. Anijue. Namkaribisha ili aweze kunijua na mimi niwe Mungu kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema naye atanikaribia. Akishanikaribisha, halafu anasema yeye ananikaribia. Tunakuwa tunatembea pamoja. Lakini mstari B anazungumza kitu cha ajabu. Nataka chukua point. Ndicho ambacho kinatakiwa kwangu na kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia mstari unaosema, maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia? Maana ni nani aliyekuwa na ufahamu wa kuthubutu kunikaribia? Huyo ndo atatembea pamoja na yeye. Huyo ndo atakula pamoja na yeye. Huyo ndo ataishi pamoja na yeye. Huyo ndo atatembea pamoja na yeye. Na huyo ndo anaweza kupokea chochote ambacho yeye anakusudia kuweza kukiachilia. Na huyo ndo atakiwa na Mungu kwake, ambaye hapuuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sema uthubutu.
Uthubutu.
Yes. Nikakwambia Kiswahili chetu kimekosa misamiati mingi sana. Hili neno uthubutu limegawanyika katika makundi matatu muhimu. Makundi matatu muhimu. Lakini lile neno lote lote linaitwa thubutu. Jambo la kwanza, ukisikia mtu ana uthubutu, manake anajihatarisha. Yaani yuko tayari kujihatarisha kwa chochote. Thubutu mara ya kwanza ni kujihatarisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na Biblia imeweka wazi, nitakuchambulia Mungu akipenda. Halafu ina jambo la msingi neno thubutu, maana yake ni kujiona au kuona. Utasikia mtu mwingine anasema thubutu uone, si ndio? Kwa lugha nyingine, jaribu uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu uone. Alafu jina jingine unasikia anasema thubutu, ana maana hakikishia au mhakikishie mtu. Lakini neno ni nini? Thubutu. Sasa neno lilozungumza hapo, anapozungumza maana mtakuwa, anasema hivi mstari wa maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia? Ana maana ni nani mwenye ufahamu wa kujihatarisha maisha kunikaribia? Na Yesu anazungumza wazi sana, atakaye kunifuata cha kwanza jiangamize, si ndio? Aubebe msalaba ndio afanye nini? Anifuate.
Amen.
Atakaye kunifuata lazima ajikane, ajikatae yeye, aubebe msalaba anifuate.
Amen.
Haya ni maneno ya Kristo. Na hapa huu mstari unazungumza ni nani aliyekuwa na moyo wa kuthubutu kunikaribia? Maana yake aliyekuwa. Nisome mstari wa 6 na wa 7.
Kitabu cha Esta sura 7 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, Esta akasema, ni mtesi tena ni adui.
Ni mtesi tena nini?
Ni adui.
Mstari wa 6 na 7 anasema ni mtesi tena nini? Ni adui.
Ni adui. Ndiyo huyu Hamani, mtu mbaya kabisa, Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme.
Amekusudiwa madhara na nani?
Na mfalme.
Na mfalme. Amekusudiwa oh, rudi mstari wa 6, mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Soma mstari wa 7.
Amen. Mstari wa 7. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme.
Amekusudiwa.
Mfalme Ahasuero aliponena,
Aliponena akamwambia nini?
akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi?
Ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi. Kwa nini anamuuliza Esther? Sikiliza. Wasomaji wa Biblia tunaelewa vizuri sana. Habari ya mtumishi mmoja anaitwa Esther. Alitangaziwa kuuawa yeye na taifa lake lote kwa sababu ya hila ya nani? Ya Haman. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akataka kulifyeka taifa lote la Wayahudi kwenye ufalme wa Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati anataka kulifyeka taifa, hivi vitu vyote Haman amekusudia wapi? Moyoni. Wapi? Moyoni. Hii siri haikuwa na mtu, iko ndani ya Haman, iko ndani ya Haman. Hajatoa, hajamwambia mtu yeyote, ila anataka wafyeke taifa la Wayahudi. Kwa nini? Kwa sababu ya wivu. Sema wivu.
Wivu.
Achinjilie mbali, kwa sababu yuko na mamlaka, anaketi kwenye kiti cha kifalme, anataka kufyeka. Lakini kile kitendo cha kufyeka, Biblia inasema wazi sana, lile jambo lilikuwa ni kuthubutu. Sema kuthubutu.
Kuthubutu.
Anajihatarishia maisha yake, anahatarisha maisha yake kwa ajili ya wivu. Sema wivu.
Wivu.
Anahatarisha maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia Hamani Ahasuero anachouliza. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Alithubutu kufanya hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye moyo wa uthubutu ndiye atakayenikaribia. Sasa unaweza ukawa umezaliwa mara ya pili vizuri, uko ndani ya Kristo vizuri, ukashindwa, ulipata neema ukathubutu, ukazaliwa mara ya pili vizuri. Lakini unapokuwa umezaliwa mara ya pili, viko vitu vya kufanya ukiwa ndani umezaliwa mara ya pili. Sio umezaliwa mara ya pili ulale uamke. Umezaliwa mara ya pili, iko kazi ya kuifanya ya kuhatarisha maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hapo ndo ambapo watu tunakaa mbali, unajihurumia kwanza, unakaa mbali. Nitakwambia vitu vichache vya msingi uweze kunielewa. Ni nini kinakuzuia ujihurumie mwenyewe? Ni mambo ya kawaida sana, utanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakosa hata muda wa kutafakari neno la Mungu kwa usahihi au kwa mapana kwenye maisha yako kwa sababu ya kujihurumia. Unashindwa kuhatarisha maisha yako wakati unaendelea na jambo la msingi ambalo linalobeba maisha yako yote. Nitakwambia ni wapi. Hii utakuwa sio mvivu kuanzia leo. Utakuwa tunakaza mwendo.
Ukizungumza tu au ukiwa tu kwenye mazingira haya, unaona wazi sana unasukumwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maisha haya ya ulimwengu au chakula kwa tumbo ndicho ambacho kinatuhamasisha sana tuwe wavivu, tushindwe kuingia kwenye uthubutu. Sema pesa. Sema pesa.
Pesa.
Sikiliza. Biblia yangu inasema kwa moyo wangu wote. Anasema watanirudia mimi kwa moyo wangu, kwa moyo yao, kwa moyo wao wote. Pesa inatakiwa ziada kwenye habari ya ufalme. Ukiweka pesa mbele, ufalme nyuma, uwe na uhakika uko kinyume. Nilishindwa kuelewa mstari huu mmoja mazingira fulani ambayo miaka hiyo. Unaposoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema shina moja la mabaya ni kupenda nini? Ni kupenda nini? Pesa. Shina moja la mabaya ni kupenda nini? Pesa. Sikuelewa mstari. Nikasema sasa kwani tuko duniani? Na duniani kunatakiwa pesa. Nataka tuelewe vizuri. Nataka nitolee mfano ili uweze kutembea kwenye mazingira ambayo yanastahili katika Roho Mtakatifu. Jambo la msingi utakuta kila kitu kinabadilika. Mimi nakwambia utanielewa. Asilimia kubwa ya maisha yanayotuendesha yanataka tuzione pesa ni namba moja kuliko Yesu. Na hata watu wengine wamesema siwezi kuokoka kwa sababu sina nini? Pesa. Siwezi kuokoka kwa sababu sina pesa. Lazima nitafute kwanza pesa ndo niokoke. Tafsiri yake pesa ni kubwa kuliko Mungu. Sasa maisha ya jinsi yanavyotaka, yanataka Yesu awe namba moja, pesa kwa sababu ni mali yake, zenyewe zitakufuata. Nielewe vizuri. Muda mwingi tunashindwa hata kutafakari, hata kujifunza neno la Mungu linasema nini, kwa sababu ya msongo wa pesa. Uongo kweli? Msongo wa pesa. Kinachozungumza 98% kwenye akili ni pesa na sio Yesu. Utanielewa vizuri. Sikiliza, wacha tutembee. Shina moja la mabaya ni kupenda pesa. Neno kupenda maana yake ni kujitoa. Shina moja la mabaya ni kujitoa kwa ajili ya pesa. Sikiliza, jitoe kwa ajili ya Yesu ili pesa zifuate. Ukiwa na mkuu wa pesa lazima upate pesa. Ila ukiwa na kinyume na mkuu wa pesa, pesa ziwezi kuja. Itakuwa ni mataabiko ya kutosha. Sikiliza, sijasema tusifanye kazi ili tupate pesa. Lazima daka hiyo. Sikiliza, Biblia inasema tuwe na kitu cha kumgawia nani? Muhitaji. Namba moja kwako ni nini? Kwenye maisha yako yanayokuzunguka. 100% kinachotawala kwenye ufahamu wako wote ni nini unafikiri? Ni nini unafikiri? Ukikala, ukilala, ukiamka unaokota pesa. Ukigeukia huko ukiwa hivi pesa. Ukiwa huku pesa. Ukiwa huku pesa. Mpaka linasongwa hadi neno la Mungu. Mwenye moyo wa uthubutu wa kunikaribia. Unapotaka kumkaribia Yesu lazima uwe vyote, ajikane. Neno kujikana maana yake ni kuacha vyote, hata pesa ambazo zinasonga zikae kando kwanza. Unahatarisha maisha. Na hizo pesa ni kwa ajili ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna zaidi ya kula na kufanya nini? Kula na kufanya nini? Wasomaji wa Biblia msiniangushe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye Timotheo anasema turidhike ikiwa tunakula na kufanya nini? Na kufanya nini? Akasema mnamunya. Na kufanya nini? Na kuvaa. Kula na kuvaa, turidhike na vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanapozungumza yanataka uweze kutambua namba moja kwenye maisha yako au ni Yesu. Kufikiri kwako, kuwaza kwako, Utakuta hata moyo wa msukumo kujifunza Biblia utakuta unakuja. Mimi nakwambia. Lakini kama hiyo kitu haijaondoka kwenye moyo wako, ukikaa hivi, ukianza kusoma andiko hivi, pesa, yule namdai, yule yuko hivi, yule yuko hivi, yule yuko hivi, yule yuko hivi. Utatafakari wewe? Utakuta zinazunguka pesa tu. Pesa tu. Na Mungu anachopima, anapima moyo. Moyo ndicho ambacho anapima. Ukifika muda fulani, nataka nikae mezani kwa Bwana, nitafakari, nione Mungu anasema nini kwenye maisha yangu. Pesa zimeingia tayari. Yaani wakati unafikiri pesa zimeshaingia. Ukikaa mezani, nataka nijifunze, pesa zimeshaingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zinalisonga lile neno lisilete matokeo, lisilete mazao. Anajua kabisa akilegeza hilo eneo, sikiliza, umevuka. Sasa na wewe hapo ndo umekazwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe shahidi. Wewe shahidi. Maisha haya, masumbufu ya maisha haya, ndio ambayo yanaleta shida kwenye moyo. Na huo ndio unaitwa moyo wa jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ungemwagilia neno linataka limwagilie, hilo jiwe halitaki kuloa. Neno linataka limwagilie, hilo jiwe halitaki kuloa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuvuke. Tuvuke kanisa. Waisraeli waliambiwa utakaposikia sauti ya Bwana kwa bidii kutunza kuyafanya haya ni kuagizayo leo, na baraka hizi zitakujilia. Zitafanya nini?
Zitakujilia.
Zitakujilia. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza pale.
Amen.
Zitakuja. Kutunza kuyafanya haya ni kuagizayo leo. Kwa hiyo neno la Mungu unapolitunza ukalitenda kwenye maisha yako, sikiliza, kitu ambacho kinafuata, unakuwa karibu na Bwana. Bwana anakuwa karibu na wewe. Lazima vyote vije. Kwa sababu gani? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Zinakuja. Nguvu kubwa usiku na mchana. Kwa sababu gani? Tunasua sehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu mmoja alikuwa kwenye dini kule alisema, Yesu wapi? Moyoni, si ndio? Alikuwa anasema Yesu wapi? Moyoni. Pesa wapi? Mfukoni, si ndio? Nimewahi sikia msemo huu. Yesu moyoni, pesa mfukoni, kwenye wallet. Sasa Yesu, pesa zikiwa moyoni, Yesu mfukoni, changamoto. Manake Yesu akiwa moyoni, wallet lazima ije. Ila wallet ikiwa hapa, Yesu mfukoni, na kuhakikishia sahau. Sahau. Nguvu kubwa inatumika, mamlaka kubwa inatumika. Sikiliza, kwa sababu kanuni tunajihurumia. Tunaona mambo ya Mungu ni nini? Upuuzi. Likifundishwa neno la Mungu, upuuzi. Neno kupuuzia, unapuuzia moyoni. Nikakwambia wapi? Mko na hali ya kupuuzia kwenye chochote. So kila kitu alikuwa anapuuzia. Kwa hiyo uwe na uhakika unapobadilisha mtazamo kuingia ndani ya Kristo. Sikiliza, unatakiwa cha kwanza kujiriski, kuhatarisha maisha kwa ajili ya kumpata Yesu moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni nani mwenye moyo wa uthubutu kunikaribia? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, au bebe msalaba anifuate. Anifuate. Au bebe msalaba anifuate. Neno msalaba usije ukafikiri ni lile gogo la kubeba. Daka point. Neno msalaba usije ukafikiri lile gogo la kubeba begani. No, no. Ninaposoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema wazi sana. Neno msalaba kwa hao wanaopotea ni upuuzi, bali kwao wanaookolewa ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Ujumbe tuliopokea katika msalaba kwetu ambao tunaokolewa ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Sasa ujumbe wa neno la Mungu ndio msalaba kwa Mkristo.
Ujumbe aliosema Yesu ndo nguvu yangu, ndo msalaba. Biblia inaposema atakaye kunifuata jikane au bebe, manake beba ujumbe wa Kristo, kwa sababu huo ndo nguvu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wakaweka mabegani wakasema wamebeba msalaba, wanapokezana. Changamoto. Changamoto, kutokuwa na uelewa sahihi, kutokuwa na ufahamu sahihi ujumbe wa neno la Mungu. Atakaye kulifuata ajikane au bebe msalaba, maana alibebe neno lake alafu alifuate. Nikakwambia Ijumaa, unapokubali kulibeba neno la Kristo, kubali kuitwa chizi, kubali kuitwa wewe maskini, kubali kuitwa wewe haufai, kubali kuitwa wewe umepotea, kubali kuitwa wewe crazy.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukikuta dunia inasema wewe jamaa crazy, cha kwanza mtukuze Bwana, nimefikia eneo sahihi. Eneo sahihi. Hujawahi kusikia watu wanasema ukiokoka unakuwa maskini? Hujawahi kusikia? Umesikia, si ndio? Umebadilisha mtazamo, wewe unakuwa maskini kesho. Nataka nikukatalie. Ukiokoka unakuwa bosi mkuu. Unakuwa bosi mkuu aliyeshiba kila kitu, mwenye mamlaka zote, mwenye kila kitu. Waulize hao anayejiita bosi amejenga fence, amefanya nini, lakini usiku halali ndani, anaogopa kukabwa, si ndio? Ameweka security fence, sijui akaweka na ule umeme na nini, kila kitu vinalinda, lakini mchawi hajawahi kumzuia, anaingia na kaba mpaka kulala ndani, changamoto. Nasema bosi mwenyewe si maskini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe ukiingia kuna jeshi kubwa la malaika wa mbinguni wanakulinda. Akija jamaa anafyatuliwa juu kwa juu, wewe umelala, umepumzika, umerelax. Kuna bosi mwingine zaidi ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi mazingira ndugu yangu. Mtu akikwambia maskini mwambie unaona vibaya. Unaona vibaya wewe. Kaone vizuri. Akikwambia ufai umekuwa maskini, mwambie sawa. Wakati utasema. Wakati utasema. Haijalishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe kuwa mtulivu kwenye neno la Bwana. Kuwa mtulivu kwenye kujiriski kwenye neno la Bwana. Haijalishi unapita mazingira gani. Oh. Na mstari unakuja hapo. Kwenye kitabu cha Yeremia. Si Roho Mtakatifu ananirudisha sana ni kwenye kitabu cha Yeremia hiki. Inawezekana kuna kitu Bwana anataka kutujenga zaidi, kutuelekeza zaidi. Nafikiri tulipita hata lini? Ijumaa. Hebu soma Yeremia 31 mstari wa 9.
Kitabu cha Yeremia sura 31 Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza.
Watakuja kwa kufanya nini? Kwa kulia.
Amen.
Kumbe mtu akiwa nje ya Kristo, kwake kinachotangaza, kinachotawala ni kilio. Mateso, vilio. Ndio kinachotawala. Lakini cha kwanza anasema watakuja kwangu kwa kulia. Halafu akija kwa kulia, Biblia inasema, anasema nitawaongoza kwa nini? Nitawaongoza kwa nini? Kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuja na machozi kwa Kristo, unaongozwa kwenye maombi. Na wewe ujiongozi kufanya maombi, yeye ndiye anayekuongoza kwenye maombi. Nikasema Ijumaa, ukiongozwa wewe utapeleka kilio chako. Kilio ndio kitakachokuwa kinatawala kwako. Anasema yeye atakuongoza yeye kwenye maombi, sio wewe. Ili uombe kinachofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ehe.
Nitawaendesha penye mito ya maji.
Cha kwanza nitawaendesha penye mito ya maji, kwenye utele, kwenye baraka, kwenye utukufu, kwenye nguvu kubwa.
Amen.
Unaongozwa kwenye utele, kwenye kila kitu ambapo Ndani ya mito ya maji. Mito ya maji, ukisikia nyakati hizi Biblia inazungumza mito ya maji ni kwenye baraka. Unaongozwa kwenye baraka. Biblia inasema ni kama mche uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa wakati wake. Kwenye Zaburi ya kwanza. Mito ya maji ni utukufu wa Bwana. Nitawaongoza penye mito ya nini? Ya maji. Nitawaendesha kwenye mito. Nitawaendesha kwenye mito. Yaani anayekuongoza kwenye hiyo habari, anayekuendesha ukiwa ndani yake ni yeye. Kwenye utele kusema usifanye hiki, fanye hiki, fanye hiki, fanye hiki, tenda hiki, iwe hivi, tenda hiki, kuna utukufu, tenda hiki, nataka kukupandisha, tenda hiki, inakuwa. Anakuendesha yeye, sio unajiendesha wewe ukiwa ndani. No, no, no. Ukishakuwa kanisa la Kristo ndani, anayekuendesha ni yeye, sio wewe unajiendesha. Nikatolea mfano baskeli. Baskeli watu wengi tunajua kuendesha. Nikauliza swali, baskeli huwa inaenda inakotaka? Mkanijibu hapana, si ndio?
Amen.
Ila anakotaka dereva ndo anaenda, ndo inaenda, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa wewe ni dereva wa baiskeli. Ikiwa baiskeli ina uwezo wa kusikia, na sisi anataka wewe baiskeli ya Kristo. Akuendesha anakotaka yeye, sio unakotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianza kwenda unakotaka wewe ni changamoto. Vitarudi vilio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Machozi yataanza kububujika. Hali itakuwa mbaya. Kanisa la leo tunahitaji kutembea kwenye mazingira sahihi. Tunahitaji kutembea kwenye utukufu mkubwa. Naupenda mstari wa Isaya anasema, nitaambia Kushi toa, si ndio? Usizuie. Toa, wanaamrisha toa pale. Fanya hivi. Inakuwa hivi. Kushi na Seba anasema utajiri wa mataifa ambao wao wanajiona matajiri. Biblia inasema toa. Yuko mfalme pale mkuu. Peleka. Utatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utatimia. Lakini kikubwa ni kushuka mbele za Bwana. Kikubwa ni kutua mbele za Bwana. Kikubwa ni kusema wewe ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ehe.
Katika njia Amen, naomba nizima kidogo.
Ehe.
Nitawaendesha penye mito ya maji.
Ehe.
Katika njia iliyonyoka.
Katika njia iliyonyoka, sio iliyopinda pinda. Umeelewa vizuri? Katika njia iliyonyoka kwenye mito ya nini? Ya maji.
Ya maji.
Wewe unaelewa? Nikupigishe vizuri Kiswahili uweze kuelewa vizuri. Hebu fikiri. Kama ni maji hayo unayofikiri wewe, unaweza ukachora njia katikati ya mito ya maji, ya katikati ya mto wa maji, alafu njia ikawa imenyoka. Eh? Inapatikana njia? Eh? Mito tuifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikataka kuchora njia inyoke kwenye mito ya maji. Mtumishi, itanyoka kweli? Hapana, si ndio?
Kwa uwezo wa Yesu itanyoka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika njia iliyonyoka katikati ya mito ya maji inapatikana njia imenyoka. Maanake kwenye utee wa kufikisha kwenye utukufu zaidi inapatikana njia pale. Na hiyo njia Biblia inasema vizuri sana. Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia, kweli na nini?
Na uzima.
Hiyo njia ni Yesu. Njia iliyonyooka peke yake ni Yesu peke yake.
Amen.
Ndiyo njia iliyonyooka ya kutupeleka sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwenye kitabu cha Mithali, kwenye kitabu cha Isaya, wajapokuwa wajinga hao wasafirio hawatapotea kamwe. Ndani ya nini? Ya njia hiyo. Si ndio?
Amen.
Zaburi ya 38, si ndio? Mstari wa 5 kama sikosei. Anasema kitu kimoja, wajapokuwa wajinga hawatapotea ndani ya njia hiyo. Wajapokuwa wajinga, yaani wajapokuwa watu wanaona wajinga, hawa jamaa hawawezi kupotea katikati ya njia hiyo, kwa sababu njia yao imenyoka. Na hiyo njia inaitwa njia nini? Ya utakatifu, si ndio? Na mtakatifu mmoja Kristo ndiye.
Hatuwezi kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema ijapokuwa dhiki yetu ni ya kitambo, lakini yatufanyia utukufu mkubwa zaidi. Utukufu mkubwa. Dhiki ya wakati huu unapojenga, unapolia, usiiangalie dhiki, angalia utukufu mkubwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mtu akikwambia hawa jamaa umepotea kweli, umeokoka, umekuwa maskini, mwambie unaona vibaya, uko utukufu mkubwa. Wewe thubutu tu. Wewe thubutu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatarisha maisha yako. Jiriski maisha yako. Usijali. Usijali. Usiogope. Ehe. Njia iliyonyoka. Ehe. Katika njia iliyonyoka.
Katika njia iliyonyoka.
Ehe.
Katika njia hiyo hawatajikwaa.
Katika njia hiyo hutajikwaa wewe, hata ukucha wako huwezi kutoka.
Amen.
Hutajikwaa kwenye njia. Ila njia zingine unajikwaza. Hauwezi kujikwaa. Na unaelewa ukikwaa vidole kucha huwa zinatoka, si ndio?
Amen.
Alafu maumivu makali. Matokeo yake unakudondoka. Lakini Biblia inasema katikati ya njia hiyo iliyonyoka hakuna kujikwaa.
Amen.
Ni uhakika. Ni uhakika 20, ni uhakika 100%. Uhakika 100%. Imepimwa ikathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hutakiwi kusitasita ndani ya njia hii. Hutakiwa kuanza kusuasua ndani ya njia hii. Hutakiwi kupuuza puuza. Yaani jambo lolote unapolipuuza, ikiwa Biblia imesema hivi, alafu ukalipuuza lile jambo. Ikiwa Bwana amesema hivi, ukalipuuza lile jambo, tafsiri yake una moyo wa jiwe. Labda iwe sababu ya msingi imeshindika. Lakini unapolipuuza jambo lolote la Mungu, haijalishi unakaona kadogo kiasi gani, uko kinyume chako. Unapopuuza jambo lolote, hata kama ni kidogo, maadamu lilishaingia kwenye mapatano, uko kinyume chako. Mtu anaweza kusema mbona mimi sijawahi puuza? Majibu nayo mwenyewe. Sitaki kusema sana. Tunafundisha neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ehe.
Maana mimi ni baba wa Israeli.
Maana mimi ni baba wa nini?
Wa Israeli.
Wa Israeli. Amesema maneno haya. Na wewe unaelewa sisi ni Waisraeli kwa kubadiwa. Sema kubadiwa.
Kubadiwa.
Tulikuwa mzabibu mwitu, Yesu akatubadi, tukawa mzabibu mwema. Tulikuwa hatuna Mungu, Yesu akatufanya tuwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Ukishafika ngazi ya hiyo, kanisa limefika kwa ngazi hiyo. Angalia kitu ambacho kinafuata. Soma mstari wa 12 hapo hapo. Angalia kitu ambacho kitakuwa kinasikika kwako.
Mstari wa 12.
Ehe.
Nao watakuja na kuimba katika mlima Sayuni.
Ehe. Nao watakuja kwa kuimba. Baada ya vilio kuisha, kila kitu kimeisha. Angalia kitu ambacho wametembea kwenye kanuni ya mstari wa 9. Anasema watakuja kwa kufanya nini? Kwa kuimba. Wanalukaluka. Wanaimba, wanashangilia. Ehe.
Wataukimbilia wema wa Mungu.
Wataukimbilia wema wa Mungu. Wanaukimbilia wema wa Mungu. Yaani kila wakati wao wanaukimbilia wema wa Mungu. Mungu anataka nini? Wanaukimbilia. Hawatembei, wanaukimbilia. Kanisa nyakati hizi ndio linatakiwa liwe na sura hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ehe.
Wataukimbilia wema wa Bwana, nafaka na divai na mafuta na wachanga wa kondoo na wa ng'ombe, na roho zao zitakuwa kama bustani iliyotiwa maji.
Ehe. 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 Ufahamu wao utakuwa kama bustani iliyotiwa maji.
Yaani fahamu zao zitakuwa kama bustani iliyotiwa maji. Kondoo, ng'ombe na kila kitu vyote vimekuja, vimesogea, viko kwa ajili yao. Fahamu zao zinakuwa kama bustani iliyotiwa nini? Maji. Inachanua muda wote. Wakishafika ngazi, rudi sura ya 30 mstari wa 19. Angalia Biblia inasema.
Yeremia 30 mstari wa 19.
Ehe.
Neno la Mungu linasema.
Ehe.
Tena kwao itasikiwa shukrani.
Tena kwao itasikiwa nini? Shukrani. 24 hours. Shukrani ndio zinatawala kwenye maisha yao. Masaa 24 shukrani ndio zinasikika kwenye maisha yao. Shukrani tu. Wewe Baba unastahili mwenyewe. Umetupa hivi vyote kwa utukufu wa jina lako. Unatosha katika kila hatua. Wewe ni kila kitu. Ehe. Endelea kusoma mtumishi wa Bwana.
Na sauti yao wachangamkao.
Wa sauti yao wafanao nini? Sauti yao wafanyao nini?
Wachangamkao.
Changamko la Mungu. Yaani muda wote wao wamechangamka tu. Huzuni ndani yako tafsiri yake kuna mazingira unatengenezwa. Changamko. Changamko la maombi. Ehe, endelea kusoma mbele yako.
Nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache.
Nami nitawazidisha wala hawatakuwa nini? Wachache. Kwa sababu ya shukrani zao. Fuatilia kanisa la kwanza. Biblia inasema walipokuwa wamedumu katika kuumega mkate usiku na mchana, wanamsifu Bwana, wanafanya nini? Anasema Bwana akalizidisha nini? Kanisa. Analizidisha kanisa kwa sababu ya shukrani zao na changamko la moyo wao. Hakuna nguvu kubwa ya kuhubiri. Hakutakuwa kuna nguvu kubwa. Nguvu kubwa kwa sababu watu wanasuasua. Nilikwambia siku moja wanatembea kwa staili. Na wanakufika wanatu. Staili ya kinya nini? Ya kinyonga. Yaani anaenda kama nabuni, hivi itakuwa sahihi au sio sahihi? Sahihi au sio sahihi? Sahihi au sio sahihi? Kitakapogusa hivi, ame mark time sana. Poteza muda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna nguvu kubwa. Nitawazidisha. Kwa hiyo kulizidisha kanisa sio kazi ya mtu, ni kazi ya Mungu. Wewe tembea tu, kubali kutembea kwenye usahihi wa Kristo. Riski maisha yako kwa ajili ya Bwana. Bwana lazima azidishe. Lazima azidishe. Lazima azidishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunatembea pamoja kanisa. Tunatembea pamoja.
Amen.
Nataka tutembee hivyo. Ehe, umemaliza mstari huu?
Tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge.
Tena nitawatukuza hawatakuwa nini?
Wanyonge.
Sema mimi sio mnyonge.
Mimi sio mnyonge.
Kama unasema ya nje shauri yako, sema ya ndani. Mimi sio mnyonge. Biblia inasema nitawatukuza. Neno kutukuza maana yake nitawaweka juu. Hawatakuwa wanyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tutembee taratibu. Kanisa tutafika sehemu sahihi. Kikubwa kile ambacho Bwana anasema na mimi, anasema na wewe, kiishi. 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 Mungu akitufundisha leo, tembea kwenye tafakari. Ondoa msongo wa pesa kwenye akili yako. Mweke Yesu kwenye fahamu zako. Tafakari ujumbe sahihi na kuhakikishia tumenyanyuka kesho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ufalme, tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunakutukuza katika kila hatua. Umesema nasi na kutujenga katika kweli yako. Tusaidie kutembea sawa sana neno lako, ili wewe upate kujitukuza katika kila hatua. Tunajiweka chini ya mkono wako, ukatuongoze Mungu mfalme, kutafakari haya yote ambayo umesema nasi, ili wewe upate kuinuliwa kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunajiweka kwako,